Kwema, mambo vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Arusha.
Ya, Mungu ni mwema, tuko Arusha, jiji lenye baridi. Tungekuwa Dar sasa hivi tusingekuwa tumevaa masweta.
Masweta mengi.
Kwa sasa hivi huku tunavaa masweta. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tumefika salama, sisi tumesafiri jana usiku kucha na tumeingia leo asubuhi. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba tumefika salama na tutaenda kushuhudia timu yetu ikicheza.
Kilichowaleta ni kwenda kumshuhudia mnyama anacheza dhidi ya KMC nje ya Dar es Salaam. Namna ambavyo mmekuwa mkipata changamoto mnapokutana na KMC, kuzingatia kwenye mchezo uliopita pale Azam Complex, nadhani huenda mchezo ukaenda kuwa na ugumu wote.
Mechi hii ni Simba wanataka nafasi ya pili. Piga ua garagaza, afe kipa, afe beki. Lazima ushindi upatikane ili tuweze kujiweka vizuri au kujihakikishia kuwa kwenye nafasi ya pili, kwa sababu tunaendana na mpinzani wetu na yeye anashinda mechi zake. Kwa hiyo mechi ya leo ni ushindi tu, ndo matokeo ambayo yapo kwa midomoni mwa wanasimba. Ushindi peke yake, tena sio ushindi mdogo, ushindi mkubwa wa magoli mengi ili tuweze at least, kwa sababu Azam anatuzidi magoli 5. Sasa unatakiwa ili uweze kuendana na mpinzani wako lazima ushinde magoli mengi ili at least kwenda kujiweka kwenye nafasi nzuri. So sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo kwa Simba ni matokeo yake ni ya aina moja tu. Ukipata matokeo mengine, nafasi ya pili tumeikosa, tutaenda kudondokea shirikisho. Kwa hiyo kinachotakiwa ni ushindi peke yake, na tunaamini tutashinda na tutapata ushindi mnono. Yeah.
Umesema ni mchezo mgumu, lakini moja ya mambo ambayo yanahitajika ni kuwepo kwa magoli mengi. Kwa timu kama KMC, unadhani huenda mkakipata hicho ambacho mnazungumza?
Ni timu ambayo ni ngumu. Mzunguko wa kwanza walitulazimisha sare pale Chamazi, lakini mimi ninachoamini kwamba approach ya Mwalimu Mgunda leo itakuwa tofauti na mechi zingine ambazo zilipita huko nyuma au na mechi ya Chamazi ambayo tulicheza kiwepo Benchika. Naamini leo mwalimu atakuja na staili nyingine ya uchezaji, na pia KMC wanawafahamu vizuri ni timu ya namna gani, so na uhakika na naamini kwamba tutapata ushindi. Kikubwa ni imani na sio kujikatia tamaa, kwa sababu tunajua haya ambayo yanatutokea sasa hivi ni mapungufu ya yote ya mechi zote ambazo zimetokea huko nyuma ambazo tumefeli kupata matokeo. Tungekuwa tumepata matokeo kwenye mechi zetu za nyuma, maanake leo tusingehangaika kuitafuta hata nafasi ya pili. Leo tunaihangaikia nafasi ya pili kwa sababu ya yale ambayo tumekosea huko nyuma, lakini naamini kwamba kwa approach ya mwalimu leo kinachotakiwa ni ushindi, na naamini ushindi utapatikana. Usipopatikana ushindi basi ndo tushafeli hapo, hakuna tena cha salia mtume, kwa sababu ukiangalia Azam anashinda mechi zake na yeye Azam anaitaka nafasi ya pili, anataka kwenda Champions League na mwenyewe anajitahidi kwa namna yake kushinda. Sasa sisi kama tutapoteza pointi, manake tunaenda kupoteza ile nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima mechi tushinde, piga ua garagaza, kocha afanye chochote, ushindi ni muhimu kwa mechi ya leo.
Wakati mnaitafuta nafasi ya pili, wao KMC naye wanavita kuitafuta nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu. Unadhani hili huenda likaenda kumuumiza kichwa sana Mwalimu Mgunda kutokana na KMC huenda akaingia na game approach ambayo wanahitaji kupata ushindi nao iwe isivyo?
Nafikiri vyote hivyo mwalimu kama mwalimu anatakiwa ajue kila kitu, ajue kwamba timu pinzani iko katika nafasi gani, inataka nini, inachezaje, inafanya vitu gani, mbinu zake zikoje, namna yao ya ushambuliaji, namna yao ya uzuiaji, kiungo cha kati kipo vipi. Hiyo ni kazi ya mwalimu na anatakiwa kujua hayo yote. Lakini kwa wanasimba leo ukimwambia yeye haijalishi kwamba KMC wana ubora kiasi gani, wanataka nafasi ya nne, hiyo sisi hatuangalii. Sisi tunachotaka leo ni ushindi peke yake, hakuna kingine zaidi ya ushindi. Na hicho ndio ambacho mwalimu anapaswa kufahamu. Kwa hiyo KMC awe mkali, awe anaitaka nafasi ya nne, lakini Simba leo anapaswa kushinda kwa sababu anaitaka nafasi ya pili kwenda kuiwakilisha taifa. Kwa sababu kwenye mashindano ya Champions League ukimtoa Simba una timu gani ambayo inaenda kwenda kufanya vizuri Champions League? Tunaona Yanga sasa hivi kwa miaka karibu na wao wanakuja vizuri, lakini Simba ambayo ni timu ambayo kwa miaka hii mitano imedominate kwa kwenye nafasi hiyo, imedominate kwa kwenye mashindano ya Champions League mpaka sasa hivi. Sasa leo Simba ambayo ishaonja utamu wa Champions nafikiri haiwezi kukubali kupoteza pointi dhidi ya KMC. Ndio maana nikatangulia kukuambia afe kipa afe beki, leo haijalishi matokeo yawe vipi, timu iwe ngumu isiwe ngumu, Simba anapaswa kushinda.
Japokuwa lolote huenda likatokea kwa sababu mpira unadunda.
Mpira unadunda, ila kwa leo tokeo ni hili.
Moja.
Ushindi peke yake.
Basi ushindi, ushindi, ushindi.
Ushindi peke yake, hakuna tokeo la draw, hakuna tokeo la sijui mpira una matokeo matatu. Leo kwa Simba mpira una matokeo hili moja la ushindi peke yake. Yes.
Labda tuambie, kuna wachezaji ambao walikuwa wamekosana kwenye michezo mingi iliyopita. Jana tumeona wakifanya mazoezi na mwalimu ameeleza kurejea kwao, kiwemo kina Clatous Chota Chama. Nadhani hili linakwenda kuongeza jambo kwenye namna ya kutengeneza nafasi za magoli.
Kwa wachezaji wa kigeni sasa hivi Chama ni legend kwa Simba. Kwa wachezaji wa kigeni ni mchezaji ambaye tayari amehudumu kwa muda mrefu kwenye kikosi chetu kuliko wachezaji wengine wa kigeni. Kwa hiyo Chama anaijua ligi ya Tanzania na ni mchezaji mzuri, na nafikiri kwa status ya Chama hawezi, kama atapata nafasi ya kucheza hawezi kukubali kuona hashiriki Champions League mwakani, kwa sababu huko ndo mahali ambako wachezaji wanaonekana wanajiuza na mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri kama watakuwa wamerudi na leo watapata nafasi ya kucheza, naamini kwamba hao wachezaji wataenda kutusaidia. Simba imekosa wachezaji muhimu kwa mechi za karibuni, japokuwa tunaona maingizo mapya ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi huko nyuma, au wachezaji walioingia dirisha dogo, vijana wadogo wale, tunaona mambo yao makubwa wanayofanya na wanapambana. Lakini sasa ukija ukiongeza ile nguvu na ma legend, ukiongeza hiyo nguvu na wale ambao tayari wana experience kubwa, naamini kwamba kwa mwalimu itakuwa ni msaada mkubwa, na kwa Simba pia ni msaada kwa mechi ya leo kupata ushindi. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunakitazamia.
Kutoka Dar es Salaam hadi jijini Arusha, A Town, mnakuja katika uwanja ambao mara ya mwisho hapa mlipata matokeo ya magoli mengi. Na nyinyi, moja ya mambo ambayo namzungumza ni kuhusiana na magoli mengi. Uwepo wa vijana ambao kwa sasa hivi mwalimu Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda anaendelea kuamini, kwa kina Ladack Chasambi, nadhani huenda ikaongeza ile chachu ya kuhakikisha kwamba mashabiki wanafurahi na wana Arusha ambao wamepokea Simba vizuri.
Kikubwa ni kwamba mchezaji anataka ile consistency, awe anapata mechi za kucheza kila wakati, awe anaaminiwa, na ukimwamini na ukimpa nafasi awe anapata uzoefu. Kwa hiyo mimi naamini kwa mechi kadhaa walizocheza sasa hivi wana uzoefu, hata ule uoga tena wa kucheza timu kubwa haupo. Na naamini kwa mechi ya leo madogo watafanya kazi kubwa, kwa sababu tunaona mechi iliyopita kazi walioifanya ni nzuri sana. Tunaona mechi zingine wanafanya kazi kubwa, lakini bado sio kwamba tunasema kwa 100% wako vizuri, bado kuna sehemu wana lack, kuna mahali bado hawajafika. Kwa hiyo kwa vile ni vijana wanahitaji kupata uzoefu, wanahitaji kupewa mechi nyingi za kucheza, wanahitaji kutafuta ile experience. Kwa hiyo naamini kwamba na leo mechi ya leo itakuwa ni mechi kubwa kwao, na ni mechi ambayo wanatakiwa waiinue Simba, na ni mechi ambayo wanatakiwa majina yao yaandikwe kwenye kwa wino wa dhahabu kwamba mechi ya leo wameshinda na wanaipa timu yao nafasi ya kwenda kushiriki Champions League, kwa sababu tumebakiza mechi mbili, hii ya leo ya KMC na mechi ambayo tunacheza ya mwisho ya ligi. Kwa hiyo hizi mechi zote ni mechi ambazo tunapaswa kushinda tena kwa ushindi mkubwa, kwa magoli mengi. Ndio kati ya hizi mechi zote mbili hakuna mechi ambayo unasema Simba ina matokeo, mpira una matokeo aina tatu, yote ni ya ushindi. Kwa hiyo hawa madogo wanatakiwa wakiingia uwanjani wajue kwamba leo Simba inatakiwa kushinda na tunatakiwa tutafute ushindi. Kikubwa ni kutulia, kujiposition, kujiweka kwenye nafasi nzuri. Mimi naamini kwamba wakituliza akili zao, wasipocheza kwa papara, wakajua KMC ni timu ambayo tunaizoea, tunaicheza nayo na kama timu zingine, tunapata ushindi mkubwa kabisa. Kwa hiyo madogo leo wakipata nafasi basi waupige mwingi, na sisi tuendelee kuwafurahia na tuendelee kuwapa credit.
Wanasema unapokuwa na pupa unashindwa kufanya jambo lako vizuri. Nadhani huenda kama hiyo wakitengeneza hiyo pressure ya kwamba wanahitaji tu matokeo katika mchezo huu wa leo, huoni kama inaenda ikaathiri kile ambacho unatarajia?
Unajua ukicheza timu kubwa unakosa pressure. Timu kubwa unakosa huwezi kuwa na pressure kwa sababu kuna namna fulani timu kubwa ambazo inaweza ku reduce pressure kwa wachezaji na namna gani ya kwenda kucheza mechi, na mechi hata kama ni kubwa kiasi gani, lakini kuna namna ambavyo wanataka kwenda wakatakiwa kwenda kucheza. Nafikiri hayo yote mwalimu amemaliza na benchi lake lote la ufundi. Watoto sasa hivi wameshakuwa kidogo wanacheza cheza mechi, hiyo pressure itakuwa sio kubwa sana. Kikubwa ni utulivu, na kwenye utulivu ndo unapata matokeo. Sasa kama utaenda kwa pressure maana yake utapoteza. Kwa hiyo wao wanachotakiwa kujua ni kwamba wao wanatakiwa waende kwa utulivu na waende kupambana na KMC kama wanavyoenda kupambana na timu nyingine ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Mimi niwatakie kila la heri.
Tunamshukuru Mungu na tumombe Mungu tuweze kupata ushindi. Kikubwa wana Simba waendelee kuipa support timu yao, na tunaenda kumaliza ligi. Tukimaliza ligi tunaenda kwenye msimu mpya, usajili unahitajika, mabadiliko yanahitajika, na pia wana Simba tusijisahau kwamba Simba yetu leo hapa ilipo kuna watu wametufikisha hapa na wametufelisha kwa kiasi kikubwa, lakini tunaangalia kwa msimu unaokuja watakuja kufanya nini ili Simba.